Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa ya kusisimua na taarifa si nzuri hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa siku ya leo kutoka shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika linalokwenda kwa jina la CAF, ambapo shirikisho hili ndilo linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika. Kwa upande mwingine tunaona timu ya soka ya Yanga Sports Club katika wiki hii siku ya Jumapili kama jira saa 11 katika dimba la Mkapa, basi watakwenda kumenyana na timu kutokea katika nchi ya Nigeria inayofahamika kwa jina la River United katika mchezo wa hatua ya awali ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mchezo huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa kikosi cha Yanga chini ya udhamini wa GSM. Kwa mara nyingine wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kauli mbiu ya Yanga kwa sasa wanakuambia the return of champions, yani ujio wa mabingwa wa kihistoria. Sasa kuna taarifa imetoka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, ambapo taarifa hizi zinasema kwamba mashabiki hawatoruhusiwa kuingia viwanjani kwenda kuzishabikia timu zao katika mashindano ya haya ya CAF, yani mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika mzunguko wa awali, ambapo taarifa hii imeweza kutolewa katika moja ya blog ambayo blog hii inatoa taarifa za kimipira barani Afrika inayofahamika kwa jina la Goal.Africa, ambapo goalafrica.com inasema hivi: kwa mujibu wa taarifa kutoka CAF imeeleza kwamba mechi zote za raundi ya awali zitachezwa bila mashabiki. Uamuzi huo ni mwendelezo wa juhudi za shirikisho la soka barani Afrika CAF kukabiliana na maambukizo ya ugonjwa wa uviko ama COVID-19 ambao umesambaa duniani kote. Kwa hiyo hili ni pigo zito kwa mashabiki wa Yanga Sports Club kwa sababu watakwenda hawatoweza kuruhusiwa kuingia uwanjani kwenda kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga itakapomenyana na klabu ya soka ya River United. Iwapo Yanga basi watafanikiwa kuwafunga hapa River United, basi shughuli itakuwa ni kwenda kumalizia mchezo wa marudiano ambapo mchezo huu utachezeka nchini Nigeria, ambapo mchezo huu utachezeka baada ya wiki moja baada ya mchezo huu wa awali kuchezwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Yanga kitashuka dimbani kikiwa hakina mashabiki hata mmoja, lakini mpaka sasa maandalizi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club yanakwenda poa, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa Yanga wamebahatika kucheza michezo minne wakiwa na wachezaji wao wapya, ambapo michezo hii ni ya kirafiki. Waliweza kucheza mchezo wa kwanza dhidi ya Pan Africa na waliweza kupata ushindi wa bao 1-0. Waliweza kucheza na Friend Ranger wakashinda 3-1. Waliweza kucheza na DTB wakashinda 3-1. Vile vile Yanga waliweza kucheza mchezo wa awali kabisa katika siku ya kilele cha mwananchi dhidi ya Zanaco, waliweza kupoteza bao 2-1. Kwa hiyo kwa upande mwingine kikosi cha Yanga Sports Club tarehe 12 kitashuka dimbani kikiwa hakina shabiki hata mmoja. Hili ni pigo zito hususan kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine hii ni tamko kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa katika chanzo cha habari cha Goal Africa.com kwamba mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani katika mchezo wa awali, lakini iwapo Yanga Sports Club ataweza kufuzu round inayofuatia, basi huenda mashabiki wakaruhusiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwenda uwanjani kwenda kuutazama mchezo wa Yanga iwapo wataitoa River United. Kwa upande mwingine kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kujiandaa murwa kuelekea katika mchezo huu, na kwa upande mwingine wanaamini kwamba watafanya poa, japokuwa kuna uwezekano wa wachezaji watatu kukosekana katika mchezo huu. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji Khalid Aucho ambaye ITC yake imegonga mwamba, bila kusahau mchezaji Fiston Mayele na Juma Shabani, hawa watakosekana katika mchezo wa awali wa Yanga Sports Club dhidi ya River United. Lakini kwa upande mwingine kikosi kimejiandaa na kipo tayari kukabiliana na kikosi cha River United kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara. Lakini taarifa mbaya ni kwamba mashabiki hawataruhusiwa kuingia uwanjani katika mchezo huu. Hebu dondosha maoni kwa upande wako, taarifa hizi umezipokea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.